Yesu asifiwe. Basi ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupatia, ikiwa ni Jumapili ya pili ya mwaka wa 2025. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme wa mbinguni kwa baraka ya wakati huu ambao Bwana umezidi kutupatia, ili Mfalme wa mbinguni tukazidi kukaa na kulitafakari neno lako. Asante Mungu wetu kwa ajili Bwana ya Jumapili hii ya pili ya Januari na pia ya mwaka 2025. Ni wengi Bwana waliokuwa wametamani kuiona lakini hawajaweza. Lakini sisi Bwana uliotupa neema na kibali hicho Bwana, tuomba Mfalme wa mbinguni ukatusaidie na ukatuwezeshe. Kwa Kristo tunaomba hata na kushukuru. Amen. Basi wapendwa, tunapenda kushukuru Mungu kwa wakati huu ambao amezidi kutupatia, ikiwa ni mwaka mpya, ikiwa pia ni ibada yetu ya pili ya mwezi huu wa Januari. Tunashukuru pia Mungu kwa uzima na afya aliyotupatia, na penda tu kuchukua muda huu tuweze kusoma maandiko ya Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango ni wa 17. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, na inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada nchi hii unayoikaa ugenini, nchi yote na Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Basi wapendwa, neno hili litatusaidia sana, maana tukiangalia thimu ya mwaka huu wa 2025 iliyoko hapa mbele ya madhabahu yetu, ama nguzo itakayotusaidia ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuzidishiwa sana sana. Hivyo tupende tukushukuru sana mchungaji wetu kwa thimu hii ambayo itaweza kutusaidia kufanya na kufikia mipangilio tuliyo nayo kama wana wa hapa Mundangeni. Basi wapendwa, naomba tuangalie mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu, ambayo yatatusaidia, yataweza kutukuza hata kiimani, yataweza kukuza hata mienendo yetu sisi kama Wakristo. Jambo la kwanza tunaloliona hapo katika thimu yetu ni kwamba nabii wa Mungu huyu Ibrahimu anaambiwa na Mungu kwamba atapatiwa afya njema. Basi wapendwa, tunapokaa na kuangalia neno hili afya, tunaweza tukaliweka kwa vitengo vitatu. Ya kwanza, afya ya akili. Afya ya akili kama Mkristo tukiangalia vyema ni kwamba yatupasa Wakristo tuwe na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, ndani ya mawazo yetu. Na jambo lingine pia inatupasa kuwa kiroho, yatupasa kuwa kiroho, yaani ni kwamba tuweze kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Tukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wetu, basi tutaweza Kiroho. Na pili na tatu, neno la Mungu linasema ya kwamba afya pia inaweza ikawa ya mwili. Kwa hivyo Wakristo tunapokuwa na afya ya mwili itatuwezesha kuweza kutenda huduma ya Mungu vyema bila ya kuwa na manunguniko ama bila ya kuwa na udhaifu wote wa kimwili. Tukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari wa 6, neno la Mungu linatutia moyo ya kwamba nitauponya mji na kuwapa afya, nitawajalia ustawi mwingi na usalama. Huyu ni nabii wa Mungu Yeremia, ametumika na Mungu kutueleza maneno haya ya kwamba sisi yatupasa kama sisi wa Kristo tuweze kuweka imani yetu kwa huyu Mungu, na pia Mungu anatuhakikishia ya kwamba atatupa ustawi mwingi na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jambo la pili tunaloliona katika thimu yetu ni kuwa na furaha katika hali ya kuweza kumwabudu Mungu wetu. Yatupasa kama Wakristo kuboresha kumwimbia Mungu wetu. Yatupasa pia kuongeza ama kuboresha hali ya kumtolea huyu Mungu wetu. Wapendwa, siri ya kumtolea Mungu ni nini? Ni kwamba Mungu ataamuru baraka zake kukua pamoja na sisi. Na jambo lingine katika hali ya kuwa na furaha katika kumwabudu Mungu ni kwamba Mungu ataagiza baraka zake kwa pamoja na sisi. Kwa hivyo wapendwa, kunayo mambo kadha wa kadha ambayo katika mwaka huu ili kwamba hizi baraka ziweze kutufuata na ili ya kwamba tuweze kuzidishiwa sana sana, yatupasa tuweze kufanya huduma za Mungu. Kwa mfano, tunaweza tukajitolea kuja kufagia kanisa, tunaweza kujitolea kuja kufyeka hapa kanisani. Pia tunaweza tukaboresha ama katika hali ya kufanya huduma ya Mungu tunaweza tukaamua ama kumwimbia Mungu wetu vyema. Katika hapo tunaweza tukasoma kitabu cha Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, itatuelekeza vyema. Na mwisho ni kwamba jambo la tatu linalojitokeza katika thimu yetu ya mwaka huu ni kwamba mipaka ya baraka, ni kwamba Mungu yuko na mipaka. Je, kama Mkristo, mimi na wewe, wewe na jirani yako, ni kwa namna gani unaweza ukaangalia mpaka wako ili ukufanye usiwe na mpaka kati yako na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu ndio utakao kuelekeza vyema, na ili kwamba baraka zako zizidishwe sana kwa sana mwaka huu, lazima tuweke mpaka yetu na wenzetu ikuwe mzuri, ndiposa Mungu ataweza kuamuru baraka zake. Na pia katika hali ya kuweza kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu, yatupasa sisi kama Wakristo kuweza kuona ya kwamba tumekuwa na hali ya kuleta kama ni malimbuko, tuangalie majirani wasiojiweza, watoto wasiojiweza, na pia tunaweza tukasaidia hata na wengine, ili ya kwamba Mungu wa mbinguni akazidi kutubariki. Pia tunaweza tukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 28 na mstari wa 8. Hapo inasema ya kwamba baraka hutafutwa, haziji zenyewe. Na pia tunaona ya kwamba baraka kwa nini haziji zenyewe? Ni kwamba kama Mkristo yatupasa sana tukae watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, tuwe watu wa kujitolea mbele za Mungu, ndiposa Mungu akiamuru baraka zake, basi zikikuja zitukute mioyo yetu ikiwa kamilifu, na baraka hizo zitakapotuingilia, basi Mungu wa mbinguni atatusaidia sana. Wapendwa, ni vyema tuzingatie mambo haya matatu. Tuzingatie kuwa na afya bora, tuhakikishe tuko na furaha katika hali ya kumwabudu Mungu, na pia tukumbuke ya kwamba kuweka mipaka yetu vyema na Mungu pamoja na majirani, ili ya kwamba Mungu anapoamuru baraka zake basi ziweze kuwa pamoja na sisi. Mungu atubariki sote, tuendelee kutia moyo, tuendelee kujitia moyo, na Mungu ni mwaminifu. Napenda tusome kitabu cha Zaburi mlango wa 84 na kifungu cha 11 tunapokuwa na kumaliza.
Nayo inasema hivi, Zaburi ya 84 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana ni Mungu juu ya ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao watendao kwa ukamilifu. Kwa hivyo wapendwa, yatupasa sana kufanya mambo haya vyema ili ya kwamba Mungu aweze kututendea kwa ukamilifu. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tazama Bwana jinsi ulivyomtumia mtumishi wako, kwamba Bwana neno hili likawe nguzo, likawe mwelekeo katika mwaka wa 2025. Tusaidie sisi sote tunende katika menendo ikupasayo. Kwa Kristo tunaomba na kushukuru.